Tunaendelea na sehemu ya nane, sehemu ya nane ya somo la kusifu na kuabudu. Mwanzoni nilisema kusifu na kuabudu imetumika tu kama culture, kama utamaduni, desturi iliyozoeleka, lakini kusifu na kuabudu sio vitu viwili tofauti. Kusifu na kuabudu sio vitu viwili tofauti. Actually, kusifu iko ndani ya kuabudu, au kusifu ni kuabudu. Kusifu ni kuabudu. Kwa hiyo kusema kuita timu inayoimba kanisani praise and worship team inatokana na ignorance, kutojua maana ya neno praise na kutojua maana ya neno worship. Tukasema kusifu iko ndani ya worship, ndani ya ibada, kuabudu. Kwa ibada ni nini? Tukaanza kujifunza kwa Mungu. Ibada ni heshima au kuonyesha heshima. Ibrahim alikuwa mtu wa kwanza ambaye neno ibada limetajwa kwake kwenye Biblia kwenye Mwanzo 22. Alifanya ibada wakati anawaambia wale vijana ya kwamba bakini hapa nipande mlimani nikafanya ibada. Generally alichokuwa anafanya ni anaenda kutoa sadaka. Kwa aliposema ibada akahusisha sadaka. Sadaka iliyokuwepo pale ilikuwa ni mtu ambaye ni Isaka. Lakini neno hilo hilo ambalo tulilitazama ilikuwa ni shaka, eh? Lilikuwa na maana ya kuanguka kifudifudi. Kuna maneno mengine pia yenye maana ya kuabudu ambayo yana expression, yana namna ya kudhihirisha kile ambacho kiko ndani. Moja, swala la ibada ni heshima. Neno ibada yenyewe limebeba heshima ndani yake, reverence, heshima, honor. Sio honor, sio honor. Kwa hiyo kuabudu ni kuheshimu. Lakini kwenye Agano la Kale utagundua neno kuabudu linaambatana na baadhi ya mambo. Moja, kutoa sadaka. Pili, matendo ya nje ya mwili ambayo kikubwa tumeona kuanguka, tumeona kusujudu au kuanguka kifudifudi au kuanguka tu hii. Yaani kuanguka kweli. Unaanguka uso chini, mbu. Haleluya. Kwa kuanguka ni expression, kutoa sadaka ni expression, lakini kinachosukuma matendo haya ni nini? Heshima. Kwa ukisikia neno ibada unazungumza heshima. Kuabudu unazungumza kuheshimu. Lakini Mungu akatupa namna ya kumheshimu yeye. Wanadamu kwenye Agano la Kale walikuwa wanatoa za wanyama. Tumesoma na kujigundua kwamba dhabihu za wanyama, mafahali, ng'ombe hazikuweza kumfanya nini? Kumtengeneza mwabudu halisi. Kwa Mungu katika Agano Jipya au kwa ahadi yake katika Kristo, mwili wa Yesu Kristo, Yesu Kristo alitolewa mara moja kama sadaka iliyo bora. Kwa actually Mungu ndiye aliyefanya ibada iliyo perfect kwa sababu ndiye aliyetoa sadaka iliyo bora. Kwa kutoa sadaka iliyo bora akatuagiza ya kwamba tupeleke heshima zetu kwenye hiyo sadaka. Hiyo ni ibada kwetu. Kwa Mungu ametoa dhabihu ya mwanae, lakini sisi kwa kuheshimu dhabihu ya mwanae tunafanya ibada. Kwa kila kinachoitwa ibada kwa maisha ya mwamini ni reflection ya revelation, reflection ya ufunuo wa kile ambacho Kristo amefanya kwa kupata mateso, kufa, kuzikwa na kufufuka siku ya tatu. Tunapoheshimu hiyo kazi, tunasema tunafanya nini? Ibada au tunaabudu. Kwa jambo la kwanza, kwenye kuabudu kunakuwa na kazi ya ukombozi. Kwa hiyo mtu wa kwanza anayeabudu ni mtu ambaye amehubiriwa Injili akaamini, anaanza kuitwa pale mwabudu halisi. Kwa kila anayeamini Injili, aliyehubiriwa habari za Yesu, amefanyika mwabudu halisi. Ina maana lile neno halisi uliangalia neno alethinos, ikimaana mwabudu ambaye ni permanent, kinachodumu. Kila kinachofanyika kwenye dhabihu ya Yesu Kristo ni kinachodumu. Kama ni msamaha wa dhambi ni unaodumu. Kama ni kutakaswa ni unaodumu. Kama ni kufanyika mwana wa Mungu ni unaodumu, sio mambo ya kupita. Lakini kwenye dhabihu za wanyama walizokuwa wanatoa kwenye Agano la Kale, dhabihu hizo hazikuweza kuwakamilisha wale waliokuwa wanakaribia kwenye ibada. Ndio maana narudia haraka kwa sababu tumeshajifunza. Sawa eh? I'm just doing summary. Ndio maana Walikuwa wanatoa wanyama kila mwaka. Kwa nini? Kila mwaka kuna kumbukumbu la nini? La dhambi. Lakini dhabihu ya Yesu Kristo imetolewa mara moja, ikaja na nini? Ukombozi wa milele, msamaha wa dhambi mara moja unaodumu. Alethinos. Haleluya. Kwao kujitakasa kila kwa Wayahudi ambao walikuwa wanaingia hekaluni, kujitakasa kila mwaka, kila wakati ilikuwa ndo mtindo wa maisha. Kwa nini? Hawakuwahi kusafishwa kweli kweli. Lakini mtu anayemwamini Yesu Kristo amepokea mara moja msamaha wa dhambi wa milele. Hiyo ni power, hiyo ni nguvu ya hiyo sadaka. Hiyo ni nguvu ya hiyo dhabihu iliyotolewa. Sio nguvu yako, no. Hiyo dhabihu ndio ina nguvu ya kumtakasa yule aliyemkaribia Mungu mara moja. Haleluya. Haleluya. Hiyo ni tofauti na ng'ombe alizokuwa anatoa Wayahudi. Siku moja nikawachekesha nikasema, actually Wayahudi walikuwa ignorant, walikuwa ni wajinga kwa sababu hawakuelewa kitu ambacho Mungu alikuwa anawaambia. Ila niwaambie Wakristo wengi leo ni wajinga kuliko Wayahudi. Sababu Wayahudi wakitoa dhabihu ya ng'ombe mara moja, dhambi zao wanaassume zimesamehewa mpaka mwakani. Ila Wakristo wao kila siku asubuhi wao wanakumbuka dhambi. Wayahudi wanafanya vizuri kwenye hilo eneo, japokuwa ni ignorant. Kwa akiamka asubuhi anaanza maombi ya kujitakasa. Anaichukua damu ya Yesu, itakuwa wapi sasa? Anajimwagia. Anaanza kumwambia Mungu, anamtajia Mungu dhambi zake. Yaani Mungu anasema nimekusamehe wala dhambi zao sitazikumbuka tena. Wewe ndio unakuwa bingwa wa kukumbusha. Unatakiwa itwe International Alarm and Reminder. Kwa hiyo anamwambia Mungu, Baba, anasema, semaje? Tazama mimi ni mwenye dhambi. Yesu kauza sura mwanangu. Kama bado mwenye dhambi, Yesu afanye nini? Aliuza sura. Anasema tazama mimi ni mwenye dhambi. Unaonekana kama unafanya unyenyekevu. Ni kama anasema tazama mimi ni mwanamke. Ni unyenyekevu eh? Umeona eh? Au mwanamke anasema tazama mimi ni mwanaume. Amekuita mwana wake mtakatifu kweli kweli, alafu anamwambia tazama mimi ni mwenye dhambi. Ni ignorance. Ni kukataa kile alichokifanya. Haleluya. Haleluya. Sasa haya ni mambo ya msingi sana. Alafu aishi tu pale, anaanza naomba dhambi zangu nimeshasahau. Nilikuwa nasemaje? Nilizowaza, nilizonena na kutenda. Alafu nazo zijua na zisizo zijua. Nilizokusudia za kutokusudia. Ipo na dhambi ambayo sio kusudia. Ipi? Kufanya nini? Kudanganya ni kutokusudia. Hamna dhambi ambayo haikusudiwi. Ipi? Mtu mmoja aliniambia kubakwa. Akasema hiyo haitwi dhambi, inaitwa kubakwa. Haitwi uzinzi. Wala haitwi uasherati. Haleluya. Sema watu wanapenda vichaka. Kama hii jamani, kwa kweli mimi sikusudia. Haleluya. Kwa hiyo tukaona sadaka iliyo bora ya Yesu Kristo imetengeneza mwabudu bora, mwabudu wa kudumu. Kwa mwamini ni always a worshipper, hata bila kuinama na kuinuka. Sawa? Tayari anaitwa nini? Mwabudu. Kwa number one, worship is believing. Ibada ni kuamini kazi kamilifu ya Yesu Kristo. Kuamini ni kuheshimu. Nikisema mimi nakwambia mimi nitakununulia gari, ukiamini maana yake unaheshimu maneno yangu, si ndio? Eh? Yeah. When you put trust upon me, you honor me. Unaniheshimu. Haleluya. Haleluya. Unaniheshimu unapoyachukulia maneno yangu kama yako serious. Ukichukulia kazi ya Yesu Kristo kama ni kazi kamilifu, kama ni kazi yenye nguvu, kama ni kazi ya kudumu, unamuheshimu Mungu. Umeelewana mpaka hapo eh? Unafanya jambo la heshima.
Lakini tunajua ya kwamba kila anachokifanya Mungu ndani yetu huwa kinazaa mwenendo. Kwa mfano, tunapenda kwa sababu alitupenda kwanza, si ndio? Na upendo ni zao la nini? La hiyo dhabihu, si ndio? Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Hiyo mwanawe wa pekee ndio dhabihu. Kwa ametupenda kwa kutoa. Kwenye waraka wa kwanza Yohana 3 nafikiri 16 anazungumzia habari hiyo hiyo. Nafikiri pia ni waraka wa kwanza Yohana 4:10 anazungumzia habari hiyo hiyo, kwamba kwa sababu Mungu ametupenda hivi, imetupasa na sisi kutoa uhai wetu kwa ajili ya watu wengine. Sisi twapenda kwa sababu yeye alitupenda kwanza. Zote inaonyesha kwamba ni matokeo ya alichokifanya. Ukija kwenye kusamehe, tunasamehe kwa sababu Mungu alitusamehe kwanza. Wakorintho wa kwanza, Wakolosai 3:13 na 14. Wakolosai inaeleza vizuri, tukisameheana na kuchukuliana, tukichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwingine. Kwa actually, kama Mungu naye katika Kristo alivyotusamehe sisi. Kwa hiyo inaanza kwa Mungu, akifanya ina produce kwetu mwenendo. Ametusamehe sana, tunazaliwa na uwezo wa kusamehe wengine katika Kristo. Siku moja nikaandika barikini wala msilaani, naandika status. Mtu akaniambia mtumishi sio rahisi. Nikamwambia hujaokoka. Akasema nimeokoka kweli, na nena kwa lugha. Lugha gani? Wajua kunena kwa lugha, kuna wengine wanaigiza kunena kwa lugha. Hamjawahi kuona comedians wa Nigeria wanaigiza kunena kwa lugha? Na unaweza ikikatwa clip unaweza kufikiri this is deep. Unasikia misamiati iko heavy. Anaamini kama Mungu amemsamehe dhambi zake zote, ila yeye kusamehe inahusu. Haleluya. Kwenye Waefeso 4 mstari wa 32 anarudia the same thing. Waefeso 4:32, mkisameheana kama Mungu naye alivyowasamehe ninyi. 4:32. Anaenda 5:1, hivyo mfuateni Mungu kama watoto wapendwao. Mstari wa pili, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyoenenda katika upendo. Akafanyeje? Akajitoa. Mstari wa pili huo, dhabihu. Sema dhabihu. Kwa hiyo dhabihu ni nini? Worship, eh? Akajitoa dhabihu. Kwa hiyo kujidhabihu kwetu sisi hatuendi msalabani. Sisi tunakufa kwa habari ya nini? Ubinafsi, selfishness. Badala ya kuretain anger, chuki dhidi ya watu wengine, tunawasamehe. Badala ya kufanya wawe watu ambao baada ya kuenenda katika hasira, tunaenenda katika upendo. Kwa unaona kinachozaliwa, kila alichokifanya Mungu katika Kristo inazaa mwenendo kwetu. Okay. Kwa hiyo kama Kristo alitolewa kama dhabihu, na sisi tunakuwa dhabihu au tunajitoa. Unaona? Haleluya. Tofauti ni kwamba sisi hatuendi msalabani. Tofauti ni kwamba mwenendo wetu unakuwa ni kwa namna ya Kristo. Na tukaona ya kwamba maisha yote, sasa tunakuja kwenye maana ya pili ya kuabudu. Maisha yote ya Mkristo lengo lake ni kuheshimu kazi kamilifu ya Yesu Kristo. Kwa kusamehe, kupenda, kutoa sadaka, kuimba, zote ni kuheshimu hiyo kazi. Hatuna kitu kingine. Nikawaambia hata kufanya kazi ni ibada. Nikawapa mfano. Imagine ni mimi au ni nyinyi? Au mkono. Haleluya. Imagine wewe kanisani kwenu unalipa 50% ya rent kanisani, alafu unakoroga kazi ulioajiriwa, bam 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 bu, unafukuzwa. Mwezi wa kwanza kanisa linadorora, mwezi wa pili wanafunga. Umeheshimu kazi ya msalaba hapo eh? Umeheshimu kazi ya msalaba hapo? Angalia mtoto asianguke pale. Haleluya. Maana ya pili ya ibada tukasema ni mwenendo wote wa nani? Wa muamini.
Mwenendo wote wa nini? Wa mwamini. Mwenendo maana yake maisha yake nje ya makusanyiko na akiwa kwenye mkusanyiko. Yote lengo lake ni kufanya nini? Ni kumheshimu Mungu. Kwa hiyo inakuwa ni nini? Ni kuabudu. Haleluya. Kwa kabla hujafanya jambo unasema hii inamtukuza vipi Mungu? Ili hapa Mungu anapata sifa gani? Ili hapa baba yangu analifurahia. Ili hapa linaelezea asili yangu niliyopokea katika Kristo. Inaonyesha wema wote wa Mungu. Inaonyesha namna anaofanana na Baba. Inaonyesha traits za baba yangu. Kama sivyo, sio ibada. Kwa huyu mwabudu halisi anaweza kuzaa mwenendo wa ibada. Kwa ibada inakuwa all Christian conduct. All Christian conduct. Yote yanayohusu maisha ya kila siku ya mwamini ni ibada. Hatuna kazi yoyote hapa duniani zaidi. Haleluya. Haleluya. Ukija sasa kwenye eneo la sifa, unagundua sifa ni sehemu ya ibada. Kwa sababu tunapoimba pia tunafanya nini? Tunaheshimu, tunaitukuza, tunaibariki hiyo kazi ya msalaba, hiyo kazi ya Yesu Kristo, kazi ya Mwokozi. Kwa hiyo sifa ni nini? Sifa, tumemaliza huko, ni kuielezea. Sasa tumeingia kwenye sifa. Sifa ziko za aina nyingi. Unajua hata kuhubiri ni kusifu. Nategemea unahubiri nini. Actually unaweza ukahubiri ukawa unamtukana Mungu na umeshika mic. Unamchukua Mkristo, unaanza kumvunjia laana za ukoo wakati ni mwana wa Mungu. Anambia unajua wewe umetoka kwenye ukoo gani? Hayo ukiuliza mimi nimetoka kwenye ukoo wa baba. Baba yako anaitwa nani? Mungu. Kwa nyie ukoo wenu hamna na. Vunja sasa. Haleluya. Na sometimes inachekesha, mtu anakusomea ule mstari unasema hivi, mmekombolewa. Yaani masamaha ya dhambi. Unasomea huo mstari na unatumika kuongozewa maombi ya ukombozi. Huo mstari tena. Haleluya. Haleluya. Kwa tayari unaona kuelezea ule uzuri wa kazi ya ukombozi ni ibada. Kwa ibada hakuna mahali popote inaonyesha kuabudu ni kuimba nyimbo za taratibu na kusifu ni kuimba nyimbo za haraka. Haijawahi kuwepo kwenye Biblia yoyote. Hata version zote ukitafuta hakuna kitu kama hicho. Maana watu wengi ibada ni kuimba R&B. Walikuwa wanaabudu. Haleluya. Alikuwa anasifu sasa. Hakuna mahali popote. Ni mtu wa kwanza akatoa boko, boko likaigwa, likaendelea. Ndio maana hapa wanaweza wakasimama wakaimba nyimbo zote zimechangamka, au wakaimba nyimbo zote taratibu, au wakachanganya. Hakuna mtu anaanzeni na ulio wa haraka, malizieni na ulio wa taratibu. Kwenye fahamu zao kilichopo ni kazi ya ukombozi wa Yesu Kristo. Whether wataimba taratibu au wataimba kwa haraka, it doesn't matter. Hallelujah. Kwa kusifu ni kuabudu. Si ndio kuheshimu eh? Kusifu ni kufanya nini? Kwa hamna kinaitwa praise and worship team. Bora hata ungesema praise worship team au worship team. Anyway, sisi wote ni worship team hapa. Ndio shida. Wote hapa tunamwabudu Mungu. Hallelujah. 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 Sisi wote hapa ni tohara. Ifanya nini? Wamwabuduo Mungu katika roho na nini? Au katika roho na kweli, ambayo nini? Hatutumaini nini? Jitihada zetu, kazi zetu, nguvu zetu. Hallelujah. Kwa sasa tukija kwenye eneo la kuimba, ni kuweka melody, ni kuweka ushairi katika ile ile kazi. Kwa mimi ninachofanya hapa kweli naisifu hiyo kazi, lakini inawezekana nisiweke kwenye melody. Kwa hiyo nikianza kusema hivi, Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zako. Ni sana kusema Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zako. Sawa eh?
Sawa eh? Sawa eh? Ya, unajua watu wengi hata kusifu watu wengine hawezi kusifu kwa nyimbo. I love you. I love you. You are so cute. You are so Okay, nikisema you are so cute. The same, eh? Hallelujah. Kwa ni kuweka tu melody. Chaweka melody inaitwa praise song. Ni wimbo wa nini? Wa sifa. Kwa tukaangalia vitu vingi, tukaangalia kiumbe kipya kinasifuje. Namna bora ya kiumbe kipya kusifu inafanana namna bora ya kiumbe kipya kuomba. Njia bora kabisa ya kusifu ni kusifu katika roho. Kama ambapo njia bora kabisa ya kiumbe kipya kusifu, kuomba ni kuomba katika roho. Sasa kama unajua kuomba katika roho au kuomba katika kunena kwa lugha ni sawasawa na kusifu katika roho ambayo ni kusifu katika lugha. Kwa kama mtu anaweza kuongea au kunena kwa lugha, anaweza kuimba katika roho, anaweza kuimba kwa lugha. Kwa kinachotokea ni kwamba huyu anayenena aneni tu, lakini ananena with melody. Na tukasema kwenye kusanyiko tunapoomba kwa roho tunafasiri ili mtu ambaye amekaa nafasi ya mjinga aweze kuelewa, aweze kusema amina, aweze kupokea. Vivyo hivyo kuimba katika roho inaweza kufasiriwa kwenye makusanyiko ili yule anayesikia aweze kufanya nini? Kusema amina. Kwa tunaweza tukabariki vema, tunaweza tukashukuru vema, tunaweza tukasifu vema. Tunapofanya hivyo kwa roho, tukiwa kwenye makusanyiko tuna tafsiri. Kama Paulo alipokuwa anasema anamshukuru Mungu kwa kunena kwa lugha. Haleluya. Tukaangalia pia cha Mungu pia. Tukaona kumwadhimisha Mungu ni kufanya nini? Ni kumfanya aonekane katika uhalisia wake mbele ya yule anayesikia. To magnify. Mungu haongezeki unapo magnify kwamba sasa Mungu amenenepa mbele baada ya kuanza kumwadhimisha. Tunapolitazama jua alafu ukachukua hadubini, darubini sijui inaitwa darubini eh? Telescope. Ukachukua telescope, ukaweka macho pale, ukatazama, ukaona wow, kubwaje? Liko vile vile. Kwenye macho yako ndio imefanya nini? Ukichukua amiba, hivi ni amiba, amoeba. Kwa amiba ni nini? Au ni wingi? Kibasa hicho. Amiba. Hamna bwana. Mimi kuna kitu nakijua. Haiwezekani nikasema nilichokijua. Amiba ipo. Amoeba na amiba ni namna mbili zinazoitwa, lakini zote ni kitu kimoja. Kama waamini, nenda kaandike amiba. Haleluya. Nimesoma biology, acheni utani. Kwa hiyo amiba ukimtafuta kwa macho huwezi kumuona. Sawa? Lakini ukimweka kwenye hadubini microscope, kwa kwenye slide pale, sijui culture, sijui nini, kuna Messi watajua wenyewe. Ukaweka pale, ukaangalia, ukasema, "Hey, muone anapo move." Unaona kabisa anasogea, undergo binary fission au binary fusion. Hiyo hiyo. Sawa. Anavyojigawa, unaanza kabisa ukamuona akijigawa. Toa hiyo, weka kwenye macho, aonekane. Okay, ameongezeka ukubwa. Au zile lenses zimefanya nini? Zime magnify. Kwa Mungu aongezeki ukubwa tunapomtukuza, tunapomwadhimisha, tunapo magnify. In fact, sisi ndio tunaanza kumuona kwa uhalisia wake. Haleluya. Haleluya. Au yule ambaye unamuelezea kazi ya ukombozi anaanza kuipanua hiyo kazi kwenye ufahamu wake. Umeelewa eh? Tumeelewa eh? Kwa hiyo tukasema namna bora kabisa tunapoimba kwa lugha, tunamwadhimisha Mungu, tunashukuru, tunaitukuza hiyo kazi. Actually, cha kwanza kabisa cha kujua ni kwamba mtu anayeimba kwa roho au anayeomba kwa roho ni mtu anayetambua kazi ya ukombozi, kwa sababu kuimba kwa lugha mpya ni kazi, ni kitu pekee ambacho kinapatikana kwenye New Testament.
New Covenant, kwenye Agano Jipya, kudhihirisha kwamba Yesu amekufa, Yesu amefufuka. Sasa yote yaliyotabiriwa yapo, kipya kipo. Ndio maana tunafanya nini? Tunaomba kwa Roho na tunaimba kwa nini? Kwa Roho. Haleluya. Haleluya. Jitahidi kuandika kwa sababu usingizi hauwezi kuwa mbali na wewe, iko karibu kuliko ngozi ya mwili wako. Kwa jitahidi kuandika. Haleluya. Kwa ni namna bora tunaitangaza ya kwamba yote yaliyoahidiwa katika Agano la Kale na manabii kwenye maandiko yameshatimia. Yameshatimia. That's very important. Ndio maana kwenye Marko 16 mstari wa 15 hadi 17 anasema na ishara hizi zitaambatana na hao waaminio. Marko 16 mstari wa 15 hadi 17. Na ishara hizi pale mbele anasema na ishara hizi zitaambatana na waaminio, watanena kwa lugha mpya. Ishara. Watu gani? Waaminio. Si ndio? Kwa identity ya muamini mojawapo ni nini? Kusema kwa lugha mpya, si ndio? Sawa. Unajua hiyo ni identity pekee ambayo haipo kwenye Agano la Kale. Watashika nyoka, sijui watashika nini? Watakula vitu vya kufisha na havitawadhuru. Imeanzia pale Agano Jipya. Miujiza ya kula sumu na kupona sipo mpaka Elisha alizipiga, si ndio? Walikula nani zile inaitwa maboga au nini zile? Kali jamaa alimwaga mwaga tu chumvi pale, akamwambia kuleni. Haleluya. Walikula vitu vya kufisha na viko wazuru. Kutoa mapepo ilianzia kwenye Agano Jipya? Hapana. Unajua hata wasioamini walikuwa wanatoa mapepo. Kwa sio special task. Unajua tunatoa mapepo. Petro alikuwa anatoa mapepo na bado alikuwa haamini. Na walipotumwa walienda kutoa mapepo na Yuda Iskariote alikuwepo. Na akatoka kwa jina la Yesu. Na pepo anafanya nini? Anatoka. Kwa sababu alikuwa na kinachoitwa delegated authority. Yesu aliwaambia nendeni kwa jina langu mkisema itatokea. Na wao wakaenda akasema itatokea. Sio kwa sababu alikuwa anamwamini. By the way, sio kila mtu anayetoa mapepo anamwamini Mungu. Sije ukachanganyikiwa kama anaamini kwenye kazi kamilifu ya Yesu Kristo. Unaona, anatoa mapepo atakuwa muamini we. Inawezekana amekaa jehanamu kabisa, ametulia. Dead in the spirit. Hallelujah. Hallelujah. Tumeelewana mpaka hapo. Sasa tukaanza kuangalia baadhi ya culture zilizozunguka kusifu. Nakumbuka eh? Tukaangalia vyombo. So kwenye Agano la Kale, kwenye vitabu vya Mwanzo mpaka Malaki, vyombo vimetumika sana. Tumeanza kuona kwenye Kutoka. Tukasema hivi vyombo wameichukua wapi? Misri. Wayahudi hawakuwa na utamaduni ya vyombo. Unajua kwenye ancient nations, kwenye mataifa ya zamani, Misri ndio ilikuwa taifa la mwanzo, mataifa kati ya mataifa ya mwanzo kustaarabika. Wanajua kuandika vizuri, wana maandishi mazuri, wanajua kwa vyombo vya muziki walikuwa navyo vizuri. Ibada zao zilikuwa systematic, japokuwa walikuwa wanaabudu miungu, lakini zilikuwa very systematic. Hao nani hao? Hao wa Misri. Unajua hata shule bora aliyoenda Musa, shule bora aliyoenda Musa alienda Misri. Eh? Shule bora aliyoenda Musa alienda nani? Misri. Alienda wapi? Misri. Ndio alipopatia shule pale. Ndio naona wengine wachambuaga, watu wachambuzi wa mambo yasiyookoa. Wanajua anakuambia Musa ana PhD kama 5 hivi. Lakini huyo mtu hamwamini Yesu. Ila anaamini Musa ana PhD kama 5 hivi. Ah, kwa vizuri. Kwa Musa ndio ilimsaidia actually kuandika zile sheria, zile amri, hiyo safari yao kutoka Misri alinarrate vizuri Moses. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa aliandika vizuri sana. Na kwa kuna culture alizochukua including culture ya nini? Ya muziki. Sio muziki tu, na dance alichukua Misri. Unajua unapokaa kwenye mazingira huwezi kukosa influence. Eh? Haleluya. Unajua kuna tabia zingine zinaenea kwa kutazamana.
Wanatoa mfano, nilipoka form 6 nikaenda kwenye ghetto, nikaenda ghetto fulani hivi. Tulikuwa tunafanya kazi fulani hivi kwa ya kufundisha. Kwa hiyo nimekaa na watu wa aina mbalimbali, umetoka pale mwenyekiti wa UKWATA, clean boy, unaelewa? Ni ile unatembea usikanyage sisimizi. Unajua kwa mwenyekiti. Tin, tin. Nikakutana na watu wahuni, tunapanga ghetto moja. Yaani kila baada ya sentence kiunganishi tusi. Kila baada ya sentence kiunganishi tusi. Na wajua wakitoka Arusha inakuwa noma zaidi. Yaani watu Arachuga wajua kutukana sana. Haleluya. Kwa wakawa wanasikia kila siku anasema, kila siku unakwaza leo, unakwaza. Nikajikuta naanza kulowea taratibu. Kuna siku niliunganisha sentence na bonge la tusi. Niliingia kwenye kioo nikajitazama. Oya, ni wewe. Ni wewe. Au tumtazamie mwingine. Kama unajiona Yohana Mbatizaji. Nasema imekuwaje? Imekuwaje? Ndio maana Paulo anasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Unajua, lakini Kiingereza ndio kimeweka hivyo. Lakini Kiingereza wanatumia bad company corrupt good habit. Bad company. Ndio maana you always have to watch your company. Kuna vitu utaondoka navyo tu. Hasa kama wewe huna influence. Yeye ndiye ana influence. Unajikuta anasema, unajua mambo mengine ni ya kawaida tu, eh? Ghafla inakuwa ya kawaida kidogo, eh? Unajikuta anasema apostle ana complicate. Mbona haya mambo ni ya kawaida? Kumbe umeiga. Haleluya. Wangapi anajua sehemu kubwa ya vitu tunaona kwenye maisha tumeiga? Nani alikwambia wanawake lazima wavae sketi? Umeiga. By the way, ungezaliwa Fiji, ungekuta wanaume wanavaa sketi. Eh? Sasa unaenda na mstari, mwanaume asivae mavazi yampasayo mwanamke Fiji. Scotland, umewahi kuona askari wa Scotland? Ni full sketi. Sketi yani sketi. Sketi. Eh? Wewe nikwambie kitu. Mungu hajawahi kuumba utamaduni. Utamaduni definition yake tu inatakiwa kuonyesha kwamba si uumbaji wa Mungu. Definition ya utamaduni. What is culture? Utamaduni ni nini? Nimeshasahau. Kuna mitihani nitakuwa napitisha huku siku hizi. Nimesahau civics jamani. Nikijibu mtanichangia 5,000 5,000. Haleluya. Haleluya. Tumeelewana eh? Kwa utamaduni sio wa Mungu, utamaduni ni wa wanadamu. Ni purely man-made. Mungu hajasema mimi nimekuja na utamaduni wangu. Utamaduni wangu nataka sketi zote ziwe na marinda. Mungu kasema. Anasema mwanaume asivae mavazi yampasayo mwanamke. Unasoma kwenye mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi wenyewe walioandika walikuwa hawavai suruali kama yako. Wanaume walikuwa wanatinga kanzu. Okay, sasa unawaambieje? Kanzu ya mwanamke na mwanaume. Tumeelewana mpaka hapo? Haleluya. Kwa hiyo tukaangalia sasa, tumeangalia kitu cha kwanza, tukaangalia matumizi ya vyombo. Kwa matumizi ya vyombo sio jambo ambalo ni mandatory, sio jambo ambalo ni lazima, kwa sababu alikuwepo kwenye kanisa la kwanza. Actually kanisa la kwanza kihistoria walikuwa wanaimba acapella. Unajua acapella? Ding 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 ding, Yesu alikuja. Ndio style wao wanaimba. Kwa sababu gani? Hana muda wa kucoordinate vyombo. Kwanza ndo kwanza Sauli anapiga kazi yake. Mkikutana mnasimama getini pale. Ukimbizwe, ukimbie na gitaa. Ukimbizwe ukimbie na gitaa. Au unahama na keyboard. Jamani, wamekuja, chukua keyboard. Na speakers kuwepo. Sasa nasema mtumishi, kuna mtu mmoja alinifuata akaniambia, mtumishi, nataka kuanzisha huduma, lakini nahitaji nini kuanzisha huduma? Nikamwambia unahitaji huduma. Akasema mtumishi, haujanielewa. Na maanisha unahitaji nini? Unajua kuna gharama. Nikamwambia ndio, gharama ni kujitoa.
Mtumishi, naona bado hujanielewa. Nahitaji nini kuanzisha huduma? Unajua kuna vitu, hebu niambie unamaanisha nini? Sema, nikamwambia unahitaji kuwafikia watu. Kuwafikia watu. Haleluya. Kuwafikia watu. Gharama mtumishi, kumbe gharama anamaanisha mpunga. Gharama ya venue, ukumbi, vyombo. Nani amesema huduma ni ukumbi, vyombo, mic, suti? Huduma ni kukutana na watu, ukiwa na mdomo wako unaeleza habari za Yesu, alafu wanaamini, umefanya huduma. Watu hao unawafanyia wanafunzi, unaendelea kuwakuza, unafanya huduma. Hapo nahitaji chumba. Nahitaji chumba cha gharama. Nahitaji kwanza niwe na ukumbi kama hao na gharama za matangazo. No. Niwe na speaker. Unahitaji wewe uwepo na utayari wako, huduma imeisha. Kinachojenga haya madude, vyombo, nini, huwa ndo wale watu. Wakija wanaongezeka, wanakuwa wengi, wanasema naona sauti haifiki kule. Wanasema nataka vyombo. Sasa mko wawili, unawaza mixer. Powered. Unawaza unaweka speaker moja kubwa, Fidec Professional, full range. Hallelujah. Hallelujah. Namna hiyo kuna watu wataanza huduma 2045. Tumeelewana eh? Actually nimejibu baadhi ya maswali ya watu. Maana natamani mtumishi, natamani, lakini kwanza nataka jua gharama. Sasa leo tunaangalia practice nyingine. Yeah, nafikiri na lisaa na masaa mawili haidhuru. Tunaangalia practice nyingine inayoambatana na sifa ambayo imezoeleka, kupiga makofi na kucheza. Clapping and dancing. Kupiga makofi na kucheza. Hicho ndio kichwa cha habari cha leo. Kwa kama yeye kwa anafanya summary ya tulipotoka. Kupiga makofi na kucheza. Kama unafungua new chapter, andika kabisa. Clapping and dancing in singing praises. Kupiga makofi na kucheza. Kupiga makofi na kucheza. Tasoma mistari kadhaa tu kuangalia, nikufikirishe matumizi ya neno kupiga makofi. Inaanza kuonekana mwanzoni kabisa kwenye Hesabu 24. Kupiga makofi 24:10. Andika hiyo, Hesabu 24:10. Hasira ya Balaki ikawaka juu ya Balaamu, akayapiga makofi. First mention ya kupiga makofi ilikuwa ni expression ya hasira. Leo first mention. Sheria ya mtajo wa kwanza. Sehemu ya kwanza tuliona juu, sehemu ya kwanza ya kuabudu imetajwa ni kwa Ibrahim, si ndio? Hapa ilikuwa ni mazingira tata kidogo. Makofi yanapigwa kwa mara ya kwanza, mtu aki-express hasira yake, na aliyekuwa na express hasira ni nabii. Na ni nani? Ni mtu aliyempa mtu nabii kazi ya kwenda kulaani. Akataa kulaani, akayapiga makofi. Balaki akamwambia Balaamu, nalikuita ili unilaanie adui zangu, na tazama umebariki kabisa mara tatu hizi. Kwa hiyo makofi yamepigwa kwa mara ya kwanza as expression of anger. Sasa shida ni kwamba, ngoja niwaambie, niliwaambia juzi. Shida ni kwamba mambo mengi ambayo tunafanya katika Ukristo ni mambo ambayo tumeyaiga. Mengi. Umekuta aliyekuwa anafanya bila kuuliza yanafanyikaje na wewe ukafanya. Kwa umekuta mtu anakomboa kizazi kitovu na wewe unaanza kukomboa kitovu. Umekuta mtu anakomboa kucha na ukaanza kukomboa kucha. Uangalie validity yoyote. Haleluya. Umekuta mtu ananena kwa lugha, huulizi kwa nini tunanena kwa lugha. Unaanza tu kunena. Umekuta watu wanabatiza watoto na wakaanza kubatiza.
Ukakuta watu wanabatiza maji mengi au machache, nao kaanza kubatiza. No question, no study. Haleluya. Haleluya. Unakuta watu wanajipaka majivu wakati wa Kwaresma, nao wanajipaka. Ukiwaambia nitafutie neno Kwaresma kwenye Biblia, unaweza hata usione ili. Umekuta mistari inayonukuliwa ambayo hukuwahi kuyaona, na unaanza kuyanukuu. Juzi nilikuwa na challenge baadhi ya watu, wamekuta tu wimbo wanasema uongezeke Yesu, mimi nipungue. Nikamwambia imeandikwa wapi? Wahuni wengi hawajui ilipo. Lakini wanashare, anaandika uongezeke Yesu, mimi nipungue. Unatafuta haya maelezo ya Yesu aongezeke upungue, hayapo kwenye nyaraka kabisa, sio fundisho la Ukristo. Hamna kitu kama hicho. Aliyesema mwenyewe alichemsha, hakupungua. Yohana hakupungua mahali popote. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu alisema maneno hayo wakati watu wanaelekea wapi? Watu wanamwacha, wanaenda kwa nani? Kwa Yesu. Akasema jamani, yule jamaa uliyembatiza mtoni anafanya nini? Anakusanya wanafunzi wengi, na baadhi ya wanafunzi wako wamefanya nini? Wameenda. Akasema yeye kwanza hajatumia neno ongezeke. Yeye sharti azidi, mimi nifanye nini? Nipungue. Okay. Kama kweli alipungua vizuri, wanafunzi wake walipoenda ilibidi na yeye aende. Sababu umewaambia watu huyu ndio Mwokozi, alafu unauza chai mtaani. Yeye alikuwa kibao kweli. Kibao kina point lakini hakiendi. Pale Majestic Hall, pale Multipurpose Hall, pale Lion Hotel, pale Posta yenyewe inabaki pale pale. Kwa hakiwahi kupungua. Baadaye anawatuma watu, kahakikisheni kama ndiye yule ambaye Bwana ameniambia si na nini na nini, huyo ndiye. Kawaambia watu mfuateni huyu. Ndiye. Haleluya. Yeye ni sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana. Atengeneze njia. Bwana akaja. Hiyo njia nyingine anaendelea kutengeneza ni ya nani? Ukitengeneza njia ukifika mwisho unafanya nini? Hautengeneze na njia, you close the door, the way, the pathway making ministry. Alitaka kufanya nini? Ended today. Mimi mwenyewe namfuata. Pale mtoni unafikiri amemuelewa, anamwambia mimi stahili wewe, mimi sikubatize, wewe ndio unibatize. Okay. Mbona hajambatiza kweli? Kwa sababu kama angeuelewa ubatizo wa Yesu aliokuwa anafundisha, angekaa chini yake Yesu ambatize pia. Sababu anasema mimi sistahili atafanya nini? Maana this super than me. Wewe umesema huyu ndio mtumishi pekee hapa Dar es Salaam, hakuna aliye kama yeye. Alafu bado una huduma yako ya kuuza chai huko. Na bado unawakusanya watu, tunawachelewesha hawa. Ndio maana alizaa kina Apollo. Umeona shida yake? Akazaa kina Apollo. Alafu namuiga. Pungua. Watu wenyewe hata hawamuamini Yesu, anasema nimepungua. Kupungua ni nini? Labda ukonde tu. Hallelujah. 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 By the way, man, nyaraka zinatufundisha kwamba tunatakiwa tukue kumfanania yeye, sio aongezeke sisi tupungue. Tuachane na hiyo. Hiyo kwa mazungumzo baada ya habari, sio fundisho, usiposti. Hallelujah. Maana kuna watu watakimbilia kuposti hapo, ukipigwa mimi simu. Post alisema, sijasema. Kwa kuna vitu vingi tuna copy. Tuwe attentive kusikia na kuhakikisha. Kwa nini? Sio kwa sababu napenda kuwa curious, kwa sababu kizazi chetu kina matango pori mengi. Useme tu amina kwenye kila kitu. Utaitwa ng'ombe utasema amina. Unaelewa eh? Utaitwa ng'ombe utasema amina. Utaambiwa akili zako ziko kaburini. Amina. Akili zako umeacha shule ya msingi. Amina. Hallelujah. Kwa first mention ni mwitikio wa hasira. Neno lilotumika pale ni safak. Safak, hasira pale nani? Kupiga makofi pale ni neno safak. S A P H A Q. Mama naomba uandike. S A SAPHAQ, Safak, SAPHAQ, mwitikio wa hasira, piga makofi. Kuna meshaandika SAPHAQ. Kuna maneno mengi yanamaanisha kupiga makofi Kiebrania. Kuna macha, ndio wengine inaitwa macha. Macha hivyo hivyo macha. Macha wa Kichaga. Macha, MACHA. Nyingine ni naka. NAKAH, naka. Zote zinamaanisha kupiga makofi. Naka, NAKAH. Na la mwisho ni neno taga, kama ya mayai. TAGA. Sehemu nyingine unaona kupiga makofi ni Wafalme wa Pili 11 11 12. Wafalme wa Pili 11 12 anasema, ndipo akamleta nje mwana wa mfalme, akamvika taji na kumpa ushuhuda. Wakamfanya mfalme, wakamtia mafuta, wakapiga makofi. Wakafanya nini? Wakisema mfalme na aishi. Hapa ilikuwa ni hisia zao, expression ya hisia zao juu ya mfalme. Wakapiga makofi ni kuonyesha furaha. Zipo nyingi. Ayubu pia ametaja. Ayubu 38:37. Ayubu 38:37. Kwani huongeza uasi juu ya dhambi zake, apiga makofi kati yetu na kuongeza maneno ya kinyume na Mungu. Angalia, anapiga makofi kati yetu na kuongeza nini? Maneno yake kinyume na Mungu. Hiyo ni sifa? Sio nini? Sio sifa. Ayubu 38:37. Yapo mengi sana, yapo mengi sana. 38:37. Ayubu 27 nafikiri pia ipo. Ayubu 27 mstari wa 22 na 23. Ayubu 27 mstari wa 22 na 23. Ayubu 27 mstari wa 22 na 23. Kwani Mungu atamtupia asimhurumie, angependa kukimbia mkono wake, watu watampigia makofi na kumzomea atoke mahali pake. Angalia maneno yaliyotumika. Makofi yamepigwa kwa ajili gani hapo? Kumzomea mtu eh? Eh? Makofi yamekufanya nini? Kumzomea mtu. Mpaka hapo sijisikii kupiga makofi. Au unajisikia mpaka hapo? Ezekieli 21:17. 21:17. Inaanza 14. Basi wewe mwanadamu tabiri, sema tabiri. Ukapige makofi. Upanga huo uongezwe mara mbili hata mara tatu. Upanga wao walioitwa jeraha kiasi cha kuwaua. Ni upanga wa mkuu aliyetiwa jeraha kiasi cha kumuua, wazunguka pande zote. 17. Mimi nami nitapiga makofi. Mimi nami nitashibisha ghadhabu yangu. Mimi Bwana nimenena neno hili. Neno kupiga makofi hapa sio neno zuri kabisa. Sio neno zuri kabisa. Ezekieli 22 mstari wa 13. 22:13. Basi tazama nimeipigia kofi. Sema nimeipigia kofi. Hiyo faida uliyopata kwa njia isiyo haki. Kwa hiyo damu yako iliyokuwa kati yako. Ni kitu kizuri eh? Haina maana ya sifa. 25:6. Twende tu tuangalie 25:6. Maana Bwana Mungu asema hivi, kwa sababu Umepiga makofi na kupiga mshindo kwa mguu wako na kufurahi juu ya nchi ya Israeli, jeuri yote ya roho yako. Okay. Aliyepiga makofi haya alikuwa anafurahia juu ya nchi ya Israeli, alikuwa anaidharau Israeli. Haleluya. Kwenye mazingira haya unaona Israeli inadharauliwa kwa kupigiwa makofi. Maombolezo 2:15. Maombolezo, kitabu cha Maombolezo ya Yeremia 2:15. Enyi watu wote pigeni makofi. Enyi watu wote pigeni makofi. Hao watu wote wapitao hukupigia makofi, humzomea binti Yerusalemu na kutikisa vichwa vyao. Je, mji huu ndio ulioitwa ukamilifu wa uzuri, furaha ya dunia yote? Ilikuwa ni madharau, eh? Ilikuwa ni kejeli, ilikuwa ni dhihaka. Umeona eh? Naomba nisome tena kwa tafsiri hii. Hao watu wote wapitao hukupigia makofi. Kwa hiyo wanapita wanaiona Yerusalemu. Ni sifa eh? Hukupigia makofi, ameandika mbele yake, humzomea binti Yerusalemu. Kwa makofi yametumika kwa lengo la kuzomea. Bado unajisikia kupiga makofi? Nahumu 3:19. 3:19. Jeraha yako haipunguziki, jeraha yako ni nzito sana. Wote wasikiao habari zako. Mtu aina gani asikia habari zake? Mwenye jeraha. Jeraha aina gani? Isiyopunguzika. Jeraha aina gani? Nzito sana. Wote wasikiao habari zako wapiga makofi juu yako. Kwa maana ni nani ambaye uovu wao haukupita juu yake daima? Naomba niseme hapa. Na hapo ni nini? Ilikuwa ni sifa. Ni kupongeza, kusikitikia, kudharau, kukejeli. Matumizi ya kupiga makofi. Kwa sehemu hapa tumeona ilikuwa ni kulidharau taifa la Israel. Imetumika kwenye Agano la Kale. Kupiga makofi haikuwahi kutumika kama sifa. Imetumika kama nini? Mockery. Kejeli. Kejeli. Kwa andika hiyo. Kupiga makofi imetumika kama kejeli, dharau, kuzomea, kusikitikia mtu aliyeharibikiwa. Sasa unajua tunaposoma Biblia, cha kwanza tunatakiwa tufahamu culture ya wale ambao imeandikwa kwao, wale ambao wamepokea hii habari. Kwa hiyo ni dharau, kejeli. Dharau, kejeli. Kwa hiyo mistari yote tuliyosoma, sijui umesoma ngapi mpaka sasa hivi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Zaidi ya 10 zote zinaonyesha kupiga makofi ni kudharau. Pigieni Bwana makofi. Wala ni ngumu eh? Haleluya. Zaburi ya 98 mstari wa 8, labda zaburi hii inaweza kutusaidia tukaanza kupiga makofi. Zaburi ya 98 mstari wa 8. Zaburi ya 98 mstari wa 8. Inasema hivi: bahari, mito na ipige makofi, milima na iimbe pamoja kwa furaha. Naomba akili yako iwepo. Mito na ipige makofi. Imagine. Is that possible? Mito. Hapa mito unazungumza mito inayotiririka, sio ile inayolala kitandani. Naolalia kuweka shingo. Hivi ni shingo inaekwaga au kichwa?
Mito na ipige nini? Makofi. Alafu milima na iimbe pamoja kwa furaha. Milima. Milima. Kwa Kilimanjaro, ya, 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 ya. Kilimanjaro inaimba kwa furaha. Hii hapa ni figurative. Kwa hiyo itakuwa ina maana nyingine. Sawa? Hello. Mito inaweza kupiga makofi? Haiwezi. Kwa hiyo itakuwa inamaanisha nini? Kitu kingine. Sawa? Ni figurative. Kwa hiyo tuachane nayo. Haitoshi kutuambia makofi yalitumikaje hapa. Sawa? Cheki kwenye Isaya 55 mstari wa 12. Isaya 55 mstari wa 12. Isaya kwa mbele ya Ufunuo, eh? Isaya 55 mstari wa 12. Umeshafungua? Hakikisha unahakikisha kwenye Biblia yako kama ipo. Isaya 55 mstari wa 12. Angalia anaposema, maana mtatoka kwa furaha, mtatoka kwa furaha, mtaongozwa kwa amani. Mbele yenu vilima na vilima vitatoa nyimbo. Vilima na mito ya kondeni itapiga makofi. Na yenyewe ni nini? Figurative. Sawa, kwa tuachane nayo. Tena tuangalie kwenye Zaburi ya 47 mstari wa kwanza hadi wa 3. Tuistadi kidogo hii hapa. Hii kidogo inahitaji tufanye study. Zaburi ya 47. Zaburi ya 47. Zaburi ya 47. Zaburi iko mbele ya Ayubu. Tuanze mstari wa kwanza. 1, 2, 3, tusome wote. Ehe. Umeona, enyi watu wote. Enyi watu wangapi? Wote wapi? Nakumbuka maana ya matumizi ya wote. Unauliza wote wakina nani? Enyi watu wote pigeni makofi. Twende mpaka 3. Ehe, 2. Aliye juu, ehe. Mwenye kuogofya, ehe. Namba 3, atawatiisha watu wa nchi yetu, ehe, na mataifa chini ya miguu. Umeona kuna watu aina ngapi hapo? Mataifa wametajwa, si ndio? Na kuna watu ambao kwa hapa tayari kuna Israeli na nani? Kuna Israeli na nani? Sawa. Atawatiisha watu wa nchi yetu na mataifa chini ya miguu yetu. Kwa kuna ambao wako chini ya miguu ya wengine. Maana yake ni authority, mamlaka, si ndio eh? Atatuchagulia urithi wetu, furaha ya Yakobo ambaye alimpenda. Mungu ameapa kwa kelele za shangwe, Bwana kwa sauti ya baragumu. Mwimbieni Mungu, naam imbeni. Mwimbieni mfalme wetu, naam imbeni. Unaona kama maagizo yamebadilika eh? Mwimbieni mfalme wetu, naam imbeni. Maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote, imbeni kwa akili. Mungu awamiliki mataifa, Mungu ameketi katika kiti chake kitakatifu. Wakuu wa watu wamekusanyika, wewe wawe watu wa Ibrahim, wawe watu wa Mungu wa Ibrahim, maana ngao za dunia zina Mungu, ametukuka sana. Kuna mambo kadhaa ya kuangalia kwenye huu mstari. Huu mstari ukisoma kwenye King James Version unagundua kuna aina mbili za watu. Na hawa watu unaona maagizo yamewekwa tofauti kwenye sura moja, kwenye sura moja. Mstari wa kwanza unasema enyi watu wote. King James ametumia ye people, kwa aina ya watu. Kwenye mstari wa tatu anasema hivi, atawatisha watu wa nchi, the people. Kwa ni watu wengine hao. Alafu mstari wa 9 anasema wakuu wa watu wamekusanyika, wawe watu wa Mungu wa Ibrahimu. Kwa tayari hapa anazungumza aina nyingine ya watu. Tukistudy kwenye context, matumizi ya kupiga makofi hapa alikuwa anaambiwa nani? Kwenye mstari wa kwanza unagundua maagizo kwa hawa watu wameambiwa wapiga makofi sio kwa Bwana. Kipengele cha pili inaonyesha Mungu anapigiwa nini. Enyi watu weni pigeni makofi. Hayajasema mpigieni Bwana makofi, ni tofauti.
Halo. Enyi watu wote pigeni makofi. Okay. Haleluya. Nataka uangalie matumizi ya maneno hapa. Enyi watu wote pigeni nini? Makofi. Sawa. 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 Angalia. Mpigieni Mungu kelele ya shangwe. Okay. Tunaweza kumpigia Mungu kelele ya shangwe kama sehemu ya sifa? Yes. Si ndio eh? Unaona hapo alipotumika. Kumbuka tunaongea watu ambao wanaelewa maana ya kupiga makofi. Tumeshawa study vizuri eh? Wayahudi wanatumia makofi kusifu au kudharau. Si ndio? Kwa ni kudharau, ni kukejeli. Okay. Unafikiri kwenye mazingira haya nani alikuwa anapigiwa makofi? Mataifa. Eh? Unajua kwa nini? Wao ndo wanaenda kufanya nini? Kuwekwa chini ya miguu ya nini? Ya Israel, au kumilikiwa au kutawaliwa na nini? Na Israel. Sawa? Sawa. Mstari kipengele A kinasema enyi watu wote pigeni makofi. Alafu anasema mpigieni Mungu kelele za shangwe. Tayari ameshagawa hapo. Kwa kelele za shangwe anapigiwa Mungu. Haleluya. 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 Tunaelewana mpaka hapo eh? Kwa unagundua watu wanaotajwa hapo kuna Wayahudi na sio Wayahudi. Mstari wa sasa sema hivi, mwimbieni, kwa hapa anawaagiza wengine, mwimbieni Mungu naam imbeni, mwimbieni mfalme wetu naam imbeni. Kwa kupiga makofi hapa ilikuwa ni kwa ajili ya nini? Kudharau wale. Sawa? Sawa. Haleluya. Sijui kama unaona hicho kitu eh? Ngoja tuende taratibu tena. Enyi watu wote pigeni makofi. Ni watu gani? Eh? Enyi watu wote pigeni makofi. Ni watu gani wanapiga makofi? Wanapigiwa au wanapiga makofi? Ngoja nisome Kiingereza. Fungua King James kama unayo, nikuonyeshe kitu hapa. Zaburi ya ngapi? 47. Haya. Clap your hand all ye people. Ngoja nisome labda Kiingereza na tunaweza kuona vizuri. Naomba uandike neno ye people au you people. You people. Sema watu namba moja. Andika watu namba moja hapo. Watu namba moja. Okay. Huyu aliandika Zaburi hii ni mtu au Myahudi? Ni nani? Ni mtu wa mataifa au Myahudi? Myahudi, si ndio eh? Sawa. Hawa watu wanaitwa watu wote ni Wayahudi? Mm-mm. Hai Wayahudi. Sawa. Kwa sababu hajawa describe kama ni Wayahudi. Anasema enyi watu wote pigeni makofi. Sawa. Hello. Hello. Okay. Kwa kama sio Wayahudi, maana yake wanawaambia wapige makofi kwa dharau Wayahudi. Okay. Wangapi wanajua matumizi ya kitenzi nani? Article the. Eh? The. Specific people, si ndio eh? Ukisema the people maana yake Watu fulani wanaotambulika, wenye utambulisho unaoeleweka, si ndio eh? Ndio maana nataka tusome kwenye King James. Okay. Bwana asifiwe. Angalia mstari wa 3. He shall subdue the people. Nataka uone hiyo. He shall subdue the people. Clap your hands all ye people. Unapotaja kutambulisha kitu kipya kwa mara ya kwanza, hapa ndio twende English. Darasa la Kiingereza, matumizi ya article a, an na the. Unapotambulisha kitu kwa mara ya kwanza, unatumia nini? A na an. Ukirudia unatumia nini? The. Uko vizuri mpaka hapo? Sasa mwalimu wako wa English mkagombane, mimi sihusiki. Sawa? Kwa anaposema clap your hands all ye people, not all the people. Ana introduce aina ya watu. Sawa? Mstari wa 3 anawataja mara ya pili, anawaambia the people. Sawa? Sawa. Kwani wanaotakiwa kuwa subdued ni Wayahudi? Wanaotakiwa kumilikiwa ni Wayahudi? Kama huyu alikuwa anawataja Wayahudi, kulikuwa na haja ya kuacha kutumia they anapowataja mwanzoni? Hapana, si ndio? Wanaopiga makofi hapa ni nini? Mataifa. Alafu wanapewa, watafanya nini hapo? Watamilikiwa au watawekwa chini ya miguu yao. Okay. Hii ni nini? Kama mtu anakuambia jambo alafu anakuambia fanya, yani nifanyie mimi kama vile umeshinda wewe, lakini unajua ndio wewe ushinde, inaitwa nini? Kejeli. Eh? Yaani mtu unawaambia nenda kawaambie wajipange, wakatambike kabisa na kule kwao, wamalize kila kitu. Kumbe unajua utakachokifanya. Unaunguza mji wote. Kwa ni lugha ya kejeli. Ngoja niwaonyeshe baadhi ya sehemu ambazo zimetumika namna hiyo. Kwa anapoambiwa apige makofi, anapoambiwa apige makofi ni kama wanaambia wawadharau Wayahudi. Sasa umeshajua kupiga makofi ni kudharau, si ndio eh? Enyi watu wote pigeni makofi. Sawa. Sawa. Unaona anaagiza wengine waimbe kwenye the same chapter. Kuelewa. Naenda kusikiza tena audio. Taratibu. Haleluya. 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 Sasa ngoja tuende baadhi ya sehemu. Twende kwenye Yoeli 3 mstari wa 10. Yoeli 3 nimeandika juu juu, tutaweza kupata maana hapo, maana ya maneno. Yoeli 3 mstari wa 10. Mstari wetu maarufu. Some wote moja mitatu. Yafueni majembe yenu yawe panga, na miundu yenu iwe. Aliye dhaifu aseme mimi ni hodari. Wewe unaona kama ni ushauri mzuri, si ndio eh? Umeona eh? Ni ushauri. Lakini ukisoma kuanzia 9 huku juu, actually story inaanzia huku juu. Kwa mfano mstari wa kwanza anasema, kwa maana angalia siku zile na wakati ule nitakapowarudisha mateka wa Yuda na Yerusalemu. Kwa tayari huu ulikuwa ni unabii kabla ya Yuda na Yerusalemu kutolewa wapi? Kutolewa kwenye mateka, sawa? Sawa. Kwa anawaambieje? Anaanza kutoa haya maelezo kwenye mstari wa 9 kwa ajili ya wale waliowateka. Anawaambia tangazeni haya kati ya mataifa. Wapi? Kati ya nini? Nataka ufungue kinywa chako. Takaseni vita, waamsheni mashujaa, watu wa vita, na wakaribie na wapande juu. Wanaambiwa nani? Watu wa mataifa. Unatangaza ukombozi wa walioshikiliwa, unawaambia waliowashikilia watangaze vita. Umeona eh? Unawaambia wafanye nini? Watangaze vita. Ni kama nani anapiga kati ya Francis Cheka na Mwakinyo? Sijui nani nani. Nani anaweza kurusha ngumi jiwe? Mwakinyo au Francis Cheka? Au Mayweather? Mayweather anarushaga ngumi, anakwepa ngumi mpaka unachoka. Round inakuwa imeisha na anaondoka na point. Eh? Kwa hiyo anamwambia mwenzake, lala kwenye mazoezi, uende kabisa nyumbani na mke wako akuletee chakula ule pale pale. Unafikiri anamwandaa eh? Haleluya. Kwa anasema tangazeni. Tangazeni vita, waamsheni mashujaa, watu wa vita wakaribie na wapande juu. Yafueni majembe yenu yawe nini? Mapanga. Unajua kufua eh? Unayeyusha, unayafanya iwe kamba. Ndio kufua hapa. Unajua kufua vyuma? Kufua vyuma sio kwenda kuosha majembe, naenda anaoshwa. Hiyo ni kazi ya unajua wale watu wanaoyeyusha vyuma eh? Wahunzi. Ni kazi ya uhunzi hapo. Kwa hiyo tunafua. Wanaunguza inakuwa kimiminika, wanatengeneza shape wanayotaka. Kwa hiyo chukueni jembe, geuzeni liwe nini? Panga. Ushauri mzuri eh? Geuzeni liwe panga. Alafu anasema na miundu yenu iwe mikuki. Miundu si unajua eh? Nani amewahi kuona mundu? Kuna wengine wamezaliwa mjini, unaishi mjini na utakufa mjini. Ila mara nyingi wanazikwa vijijini. Yafueni asema aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari. It's like anawatia moyo. Tengenezeni hivyo, andaeni vifaa, patieni na nguvu walio dhaifu, ambieni mimi ni shujaa. Hey. Angalia mstari wa 11 anasema fanyeni haraka mje enyi mataifa yote wa pande zote, jikusanyeni pamoja, na huko watelemshe mashujaa wako wote, e Bwana. Mataifa nao wajihimize wakapande juu ya bonde la Yehoshafati, maana huko ndiko nitakako keti niwahukumu mataifa yote yaliyo pande zote. Umeona eh? Wanajiandaa kama vile wanaenda kushinda, lakini wanaenda kuhukumiwa. Wanakutana wapi? Bonde la nini? Yehoshafati. Sawa? Wanaenda kushinda au wanaenda kushindwa? Kwa nini? Inavyoonekana ukisoma hii kitabu chote, maana yake mataifa waliokuwa wamewashikilia Israeli wanahukumiwa, alafu wanafanya nini? Wanawaachia. Okay. Hiyo ilikuwa ni nini? Sio kejeli. Eh? Sio kejeli. Ni kejeli. Kwa anaendelea kusema hivi, mstari wa 10, mstari wa 13. Haya, utieni mundu, maana mavuno yameiva, njoni kanyageni, kwa maana shinikizo limejaa, mapipa nayo yanafurika, kwa uovu wao ni, kwani uovu wao ni mwingi. Makutano makubwa wamo katika bonde la kukata maneno. Zamani nilikuwa nakasoma hii, kuna mtu alinifundisha vibaya sana mpaka tulianza kuandika kitabu inaitwa Bonde la Kukata Maneno, ikiwa inamaanisha namna ya kufanya maamuzi. Ili bonde la kukata maneno ni hukumu, sio maamuzi. Na hukumu yenyewe ni kwamba mataifa yanakuwa destroyed ili waachie Wayahudi. Bonde la kukata maneno. Kwa maana siku ya Bwana ikaribu katika bonde la kukata maneno. I misuse this verse. Uzuri moja sijai kulifundisha. Ila kuna kitabu nita download, nitatafuta kwa sababu iko online. Kitabu chenye page za kutosha. Aina za maamuzi. Maamuzi ya kwanza kuokoka. Haleluya. Hapa inazungumzi kuokoka. Bonde la kukata maneno. Haleluya. Ndio unajua shida ile? Unakuwa na idea kichwani, unaenda kutafuta mstari wa kushikilia. Lazima uangukie pua. Unataka kuandika kitabu cha namna ya kufanya maamuzi, decision making. Lakini unatafuta mstari wa kushikilia.
Unaanza kusoma kwenye Biblia, bonde la kukata maneno. Haleluya. Unaelewa eh? Unaanza kupata shida. Sasa haya ni maneno ambayo Biblia, kwa sababu Biblia ni literature, ni kitabu cha literature nini Kiswahili? Kitabu cha fasihi, ndani yake ina nini? Ina matumizi ya lugha za aina hiyo nyingi. Tunaweza tukacheki baadhi. Kwa tumeona kwenye 47, kwenye Zaburi 47 ilikuwa inazungumza kitu hicho. Na hapa ilikuwa sio kuwatia moyo. Ni kuambia mataifa wafanye nini? Wawe encouraged kupigana na Wayahudi. Kumbe wanaenda kufanya nini? Kuhukumiwa. Kwa hiyo unaona hata kinachotokea kwenye Zaburi 47 the same thing. Sawa? Wanaambiwa wafanye nini? Wapige makofi. Lakini mwisho wake unaona nini? Hukumu. Haleluya. Haleluya. Okay. By the way, ukitaka kuchukua kama hapa ilikuwa ni ibada ya kusifu, inagoma. Kwa sababu ni mstari pekee. Tumeamua sasa kusema, oh, hatuelewi, itakuwa ni Wayahudi. Okay. Ni sifa hiyo kwa Mungu? Haiwezi kuwa sifa kwa Mungu, si ndio? Moja, kwanza ni mstari mmoja. Pili, hawajasema msifuni Mungu, enyi mataifa, enyi watu wote, pigeni makofi. Amesema mpigieni Bwana makofi? No. Sawa eh? Kwa hiyo huwezi kuchukua makofi hapa kama sifa. Angalia sehemu aliyotumia sehemu nyingine. Kwa kwenye Yoeli tumeona kwamba hiyo ilikuwa inazungumzwa hukumu kwa mataifa, wanaambiwa wajitie nguvu. Kwa hiyo ni kejeli. Eh? Mimi ni mfuatiliaji mzuri wa ndondi. Actually, by the way, bado nafuatilia ndondi. Sina mpango wa kumpiga mtu ngumi. Lakini mimi ni mfuatiliaji mzuri wa ndondi. Najua hamjui. Sidhani kama kuna big match ya Muhammad Ali ambaye iko YouTube sijawahi kuiangalia. Mke wangu najua hajajua hiyo. Hujaniuliza hobi zako ni nini? Kwa sijakwambia. Umegundua tu ni mtumishi wa Bwana, nampenda Yesu, tukaishi pamoja. Wala usijali, hakuna siku nitaenda kuangalia kwenye live match. Nitaangalia YouTube, inanitosha. Hakuna ambayo sasa mimi nilikuwa napenda kuangalia hiyo pre-match. Yaani kabla ya mechi. Muhammad Ali kabla ya mechi, boss msikilize. Atakavyoongea unaweza ukafa moyo. Ana maneno mpaka unaweza katoa wapi? Yaani mtu anakumind kwa mashairi. Kwa ni mtu anakaa anaandika mashairi, anajipanga muda wa kutosha. Alafu wakiitwa waandishi wa habari, msije wote. Bora usije. Ukija tu, either uwe na hasira sana au ukate tamaa. Naangalia interview moja na Joe Frazier, mtu wa mwisho kabisa kumpiga, ambaye kidogo wafe ulingoni wote wawili, maana hamna aliyekuwa anataka kushinda. Jamaa aliitwa kwenye interview kabla ya mechi, wakamaindiana studio paliwaka. Alafu kwenye mechi kila mtu ana hasira, wako hoi, lakini hamna mtu anafanya nini? Anakubali, anasema pumzika hizo hapa, uso huku umejaa nini nini. Wanaendelea tu mpaka kesho, anasema yule jamaa, na yule mwingine anasema yule jamaa. Sasa wote walikuwa wameamua. Anyway, acheni hizo story. Hizo ni za kwangu. Kwa akiingia pale anaweza akamwambia mambo, anambia mwage mama yako vizuri. Anambia mwage mama yako, unaweza kweli ukaenda kuaga. Sasa tukaenda kwenda. Zamani nilipokuwa inspirational speaker, nilikuwa napenda sana speech yake moja. Alikuwa anasema I'm fast, fast, fast. Anambia I sting like a butterfly. Faster than a butterfly, sting like a bee. Anakuambia ninazima taa ukutani nawahi kitandani, natafsiri Kiswahili. Nazima taa ukutani nawahi kitandani kabla taa haijazima. Maana yake anakuambia speed ya light inaiga kwangu. Anasema oh, last night I murdered the rock, handcuffed The lightning. Jana niliua jiwe. Jana nimeua jiwe. Au kapiga ngumi. Anasema nilikamata radi nikaifunga pingu. Kwa hiyo jamaa alikuwa anashinda kabla hajashinda. Sababu ya maneno. Sababu ya maneno. Hatari sana. Kwa ni lugha za kejeli. Angalia mfano kwenye Mathayo 9. Mathayo 9 mstari wa 12. Mathayo 9 mstari wa 12. Fungua Mathayo 9 mstari wa 12. Tuangalie jambo lingine hapa kwenye matumizi ya kejeli. Nataka tuliweke hili vizuri. Tuone inavyokaa. Hapa ilikuwa ni story kati ya Yesu na Mafarisayo. Kuanzia mstari wa 9 anasema hivi, kuanzia 9. Anasema naye Yesu alipokuwa akipita huko na huko aliona mtu ameketi forodhani aitwaye Mathayo. Mathayo akamwambia nifuate, akaondoka akamfuata. 10. Ikawa alipoketi nyumbani ale chakula, tazama watoza ushuru wengine wengi na wenye dhambi walikuja wakaketi pamoja na Yesu na wanafunzi wake. Mafarisayo walipoona akamwambia wanafunzi wake, mbona mwalimu wenu anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Umeona swali eh? 12. Naye aliposikia aliwaambia, wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Tupozi hapo. Mstari wa 12 anasema hivi, 13. Lakini nendeni mkajifunze maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka, kwa maana sikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi. Angalia maneno haya. Ukistadi maneno haya utaona mambo yafuatayo. Utaona Mafarisayo walikuwa ni wenye haki. Okay. Kama Yesu na Mafarisayo walikuwa wanakubaliana juu ya haki, wasingetofautiana na Yesu. Yesu anasema hivi, walio na afya hawahitaji tabibu. Kwa maana hiyo ni sawa na kusema Mafarisayo walikuwa na afya, kwa hawakuhitaji tabibu, isipokuwa watu gani? Makahaba, watoza ushuru, si ndio? Okay. Base na discussions zote za Yesu na Mafarisayo walikuwa na haki. Kwa hiyo Yesu alikuwa anamaanisha nini? Ilikuwa ni kejeli. Ni sawa na kusema, ngoja niseme kwa lugha, kwa sasa hivi niseme kwa rahisi, nasema hawa wanajiona wenye haki. Lakini unawaambieje? Ninyi mna haki, kwa hiyo ngoja nishughulike na wasio na haki. Wanaohitaji nini? Haki. Nyie mna afya, ngoja nihangaike na nini? Wasio na afya. Maana wasio na afya wanahitaji tabibu. Does it mean Wayahudi hawakuhitaji tabibu? Wayahudi hawakuhitaji haki? Au walikuwa na haki ya Mungu? Au walikuwa sio wagonjwa? Ina make sense? I make sense. Kwa sababu shida ya Wayahudi ilikuwa ni kujihesabia haki. Kwa hakuwa na iko na haki ya Mungu. Haleluya. Ndio maana kwenye Luka 18 tunasoma habari za yule mwenye haki, yule Farisayo. Luka 18 kuna Farisayo mmoja tu. Tunaweza kuchukua mfano wake yule. Akawaambia mfano 9 hadi 14. Akawaambia mfano huu, watu waliojikinai kuwa ni wenye haki, walijikinai kuwa ni wenye haki. Kwa hiyo sio wenye haki. They perceive themselves as righteous but not. Kwa Yesu hakuendorse ya kwamba wana haki au haki ya kibinafsi. Hawezi kufanya kitu kama hicho. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni, mstari wa 10, kusali. Mmoja Farisayo na wa pili mtoza ushuru. Kumbuka story ya kule Mathayo 9. Ni Mafarisayo dhidi ya watoza ushuru na wenye dhambi, si ndio? Kwa walimnanga Yesu kwamba anakula nao. Sasa hapo Farisayo na mtoza ushuru wako wapi? Hekaluni, watu wanasali. Angalia mfano. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni, Mungu, nakushukuru kwa mimi si kama wengine, watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala si kama mtoza ushuru huyu. Alimnanga mtoza ushuru. Yule mtoza ushuru asema, mimi nafunga 12, mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Angalia anachosema. 13. Lakini yule mtoza ushuru akasimama mbali, wala hakudhubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alipiga-piga kifua chake, kifua akisema, Mungu niwie radhi mimi mwenye dhambi.
Have mercy on me. Hilaskomai. Mnakumbuka eh? Maana yake nini? Provide a sacrifice for me. Maana yake hakujitazama yeye wala mazuri yake, alitazama Mungu mtoa dhabihu kwa ajili ya kuhesabiwa haki kwake. Mfarisayo hakutazama sacrifice, alipresent jitihada zake. Aliwasilisha jitihada zake. Kwa hiyo hukumu yake ni nini? Amehesabiwa haki, hajahesabiwa haki yule mtoza ushuru? Amehesabiwa. Kwa nini? Ametazama dhabihu, si ndio? Okay. Farisayo amehesabiwa haki? Hatahesabiwa. Kwa nini? Ameignore dhabihu ya nini? Ya Mungu ambaye ni Yesu Kristo, si ndio? Kwa hiyo akafanya nini? Akawasilisha matendo yake. Nimetoa zaka. Okay. Kwa hiyo nikamwambia Mungu, tazame mwanangu. Niko fresh, niko fresh. Jana tu nimetoka mwisho wa mwezi nimetoka kutoa kikumi. Kwa hiyo angalia mambo yangu. Alafu hiyo mimi sio kama na mwezi sijachiti, sijatukana, sijatoa rushwa. Niko fresh. Sikilize. Alafu sio huyu anakula kula ovyo. Mimi wiki hii napiga mara ngapi? Dash. Fungo. Mbili. Mambo ambayo watu wakisikia kwenye dini wanakupiga makofi. Pa, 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 pa. Okay. Yesu anasema huu ni ujinga. Sio kwa sababu kutoa zaka ni kitu kibaya. Sio kwa sababu kutoa nani kufunga ni kitu kibaya. Sio kwa sababu kutokuwa mwizi, mnyang'anyi na vitu kama hivyo ni vitu vibaya. No, ni mambo mazuri ila ni matendo mafu. Kwa nini? Ukishamuignore, ukishakataa dhabihu ya Yesu Kristo, chochote unachokijenga, hata kama jamii yote inakubali kwamba ni nzuri, ni uchafu mbele za Mungu. Haleluya. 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 Kwa haki ya huyu Farisayo ilikuwa ni aina gani sasa? Kujihesabia haki. Hakutegemea rehema za Mungu. Kwa Yesu amejipresent kama tabibu aka Mwokozi. Kwa ndio maana anawaambia kwenye ile 9, nendeni mkajifunze. Kwa sababu nataka nini? Rehema. Kwa Yesu hakuwahi kuwasifia Mafarisayo. Kwa hiyo ilikuwa ni nini? Ni lugha ya kejeli au sarcasm. Lugha ya kejeli. Kwa Zaburi ya 47 na yenyewe lugha iliyotumika ni nini? Kejeli. Kwa hiyo mpaka hapo tunaona kwenye Agano la Kale kupiga makofi ilitumika kwa ajili ya kuwakejeli au kuwadhalilisha maadui au kuwafadhaisha watu au kuwadharau watu. Nasoma Biblia, sisomi culture. Soma Biblia. Haleluya. Kwa leo hii kupiga makofi inatumika tu kama utamaduni wa kushangilia watu. Shangilia watu. Kwa mtu amesimama, sasa tunamkaribisha. Anaanza kutaja sifa zake pale. Mtu mkuu sana kwenye kizazi chetu. Mtu ambaye ameandika vitabu 25. Amehudhuria mikutano ya kimataifa 40. Ameongea na vikundi vya aina vyote duniani. Ameitwa kwenye mikutano mitatu ya Umoja wa Mataifa. Amezungumza kwenye mbele ya marais 10. Ameshauri nchi 47 duniani. Piga makofi kwa ajili ya Shemeji Melayeki. Ke, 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 ke. Watu wasimama. Pa, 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 pa. Hiyo ndo cultural use ya makofi. Kwa hiyo ni kwa ajili ya nini hapo? Kusifia. Lakini sio Mungu, watu. Na makofi hayo yanakuwa mazito kadri CV inavyokuwa nzito. Nilikuwa naangalia the longest standing ovation. The longest standing ovation. Unajua standing ovation? Unajua standing ovation? Kama hujui sema hapana. Unajua standing ovation? Yeah. Standing ovation ni pale mtu anapopigiwa makofi wakati anaingia au anaposimama jukwani. Anasema anapewa nini? Standing ovation. Standing ya kusimama, ovation ni O V A T I O N. Ile kusimama ndefu kabisa iliyowahi kutokea alipewa mtu anaitwa Charlie Chaplin. Na hamumjui pia. Charlie Chaplin hamjui.
Hamumjui wala kumfahamu. Kumfahamu hamfahamu, kumjui ndo hamjui kabisa. Charlie Chaplin ni mtu mmoja alikuwa anaigiza kama anaigiza vichekesho ambazo haongei. Mtakuwa mmemuona, hamumjui. Haongei. Picha zake nyingi ni black and white. Kwa ni kanatembea ovyo ovyo hivi. Mmemshamfahamu eh? Anavaa suruali bwanga. Na ana ndevu zimezidi hizi zinaitwa ndevu. Ana mustache. Na alikuwa anaweka hiyo mustache kwa sababu alikuwa hampendi yule nazist, nani yule? Eh? Eh? Alikuwa hampendi Hitler. Kwa hiyo alikuwa anaweka ile kumock Hitler sababu alikuwa anawatesa watu. Kwa hiyo alikuwa anaweka hiyo. Ukimwangalia kwenye picha yake ya kawaida hana haya madevu. Ila alikuwa anavaa kote anavyoigiza kwa ajili ya kufanya nini? Kumock Adolf Hitler. Kwa hiyo yeye ndiye alikuwa the longest standing ovation. Ametokea jukwani kasimama kama dakika 12 hivi, watu hawaachi kupiga makofi. Binadamu wanatamani mambo kama hayo. Ukitamani vitu kama hivyo, umependa sifa za wanadamu, haifufanyi ibada. Ndio maana watumishi wa Mungu hawatakiwi kupigiwa makofi wanapopanda jukwani. Why? Kwa sababu ministry is holy calling. It is not a talent display. Kwa hiyo chochote unachokiona kikifanyika mbele, kuna mambo kadhaa ya kufanya. Moja, kumtukuza Mungu kwa sababu ya karama inayotenda kazi ndani ya huyo mtu. Namba mbili, utazame ili upokee na wewe kwa kile kinachofanyika. Majifunzo. Kila tunapoenda kwenye kambi tunawaambia huko hapa kujifunza kwa namna ngapi? Mbili. Moja, kwa kufundishwa; pili, kwa kutazama. Kwa hiyo wakasema, yeah, ndio maana waimbaji walipojua hiyo kwamba ngoja nikwambie, kuna waimbaji wanashukaka jukwaani wamejaa hasira. Simply kwa sababu mwingine alipigiwa makofi mengi, mwingine hakupigiwa. Unaweza usione damage, lakini na damage. Imagine kama wote mtu anapomsifu Mungu tunanyanyua mikono. Hakuna anayepigiwa mengi wala machache. Sasa akija mwingine hapa, watu wananyanyuka. Unaelewa maana yake nini? That's talent display. Akiona asifiwi, ina damage, unaweza usione. Hallelujah. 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 Ina damage kabisa. Kwa makofi yanatumika ni culture, sio ya kanisa, ni culture ya dunia ya kuwasifia watu waliofanya vitu wanapokuwa presented, wanapotangazwa, wanapoheshimiwa, rais anaposimama, ni kuwasifia watu. Haijawahi kutumika kwa ajili ya ibada. Kuwasifia watu. Kwa kupiga makofi sio sifa. Hata kama unapiga kuendana na biti, sio sifa. Kwa ukiruhusu mambo yasiyoendana na maandiko, kuna vitu vingi vya kidunia utavichukua na kuanza kuviadopt na kusema hii iwe sehemu ya ibada. Haleluya. Haleluya. Maadam tuna maelekezo ya kutosha ya namna ya kufanya ibada kwenye maandiko, tubaki na maelekezo ya maandiko. Au mnaonaje? Si ndio eh? Si ndio maana ya kuheshimu maandiko? Tubaki na kile ambacho yanafanya, yana maelezo ya maandiko. Apostle, tumebakia na nini hapa? Maana makofi yameshaondoka. Tumebakiza na miguu. Kuna sehemu imagine mtu anaimba, watu wanaanza kuimba. Unajua, ngoja nikwambie, kwenye praise and worship concert nyingi sasa hivi ni entertainment, sio ibada. Ukipanda tu, ukipandisha sauti, watu wakifurahi wanaanza igwe, wanaanza kuinama. Igwe. Ibangi imetoka wapi? Ibangi imetoka wapi? Hallelujah. Hallelujah. Mind you, kama wewe sio mwimbaji huwezi kuelewa. Waimbaji hapo hapo washatoa nyimbo moja, mbili, tatu. Yeah. Nani leo hayupo? Pray God leo hayupo.
Watu wana album. Praise iko wapi? Album vipi? Unajisikiaje unapanda jukwani? Joel Lwaga anapanda, anapigwa makofi mengi. Oh, kiimba watu wamenuna. Unashuka. It creates a certain feeling. Yaani anaweza akasema nashukuru tu nimemtumikia Mungu, ila huku ndani kila akimwona Joel Lwaga. Sasa nani sasa amekomaa kiroho kiasi kwamba mwenzake anaweza akapigiwa makofi na asione wivu? Nani? Kwa haya matango pori watu wanakula, wanakomaaje kiroho? Au kanisani praise moja inaimba vyema. Unajua bwana, kuna ile praise ile. Ndio maana hutawahi kusikia GFG. Kuna praise team tatu. Sijui kwaya ya mama, kwaya ya baba, kwaya ya dada, kwaya ya kwaya ya. Nasema mapema kabisa. Kama lengo ni kumwabudu Mungu, kwaya tano za nini? Simtengeneze maskwaya, mjae wote pale. Vijana hawezi kukaa na wamama. Wamama mnaficha nini? Vinakuwa na vibendi vidogo vidogo kama vitano. Watu wakikasiriana wanajigawa kundi. Ndani ya kanisa hivyo. Sisi vijana tuna miondoko yetu. Tunaimba nini? Praise and worship. Yesu, Yesu. Wamama hawawezi. Wanakuwa na matabaka yasiyo na maana. Okay. Kama kweli mnamwabudu Mungu, kutakuwa na one, kutakuwa na umoja kweli hapo? Haleluya. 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 Umeona mambo hayo? Oh, anakasirika tu Nuru pale. Anasema mimi naita, ngoja tutengeneze kikundi chetu. Basi anafuata basi, tunaomba sisi na kikundi chetu na si, wengine wakiongezewa dakika nyingi, mbona nyewe wameimba mara tatu? Na ina push churches kiasi kwamba inabidi hata neno lipunguzwe ili kwaya waimbe, maana mtiti wake. Waimbe wengine mara mbili, waimbe mara moja, mtiti wake. Mchungaji anaweza akahamishwa kanisa kwa kukosea tu. Kwa hiyo inabidi ufanye uminye neno, mtumishi mgeni akija dakika 15 ulizompa unapunguza zinakuwa 10, kwaya ya vijana waimbe. Unnecessary competition. Kuimba kwa watu wengi ni competition. Ndio maana nakimbizana kuangalia views. Unalipa hela wapate views wengi. Unakuta wanahangaika kukagua views wa nani ni wengi. Dunia umejaa katika kanisa. Competition. Na kwa sababu hata competition, watu wanaanza kutafuta nyimbo zinazopendwa. Watu siku hizi wameshtuka. Ukitaka watu wapende nyimbo, imba nyimbo za huzuni. Watu wengi wana shida. Ukiimba nyimbo za huzuni, they flow with it. Hallelujah. Au imbo nyimbo zinazochezeka. Ale, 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 ale. Wasema, huo ndo nini sasa? Ai, huo wimbo mlitoa unachezeka. Ukiona unachezeka, views wanaongezeka. Hata kama unaimba utumbo. Ale, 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 zambe ya moyo. Zambe nanga, zambe nanga, zambe ya moyo. Zikitiki, zikitiki, zikitiki. Zambe ya moyo. Kara, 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 kara. Yes, ye, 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 Yesu. Yesu wange, Yesu wange, Yesu wange. Dakika zinakata tu hapo. Zinakata tu na unaimba wimbo wa nini? Wa sifa. Cheza, cheza kama Daudi, kama Daudi, kama Daudi. Daudi alicheza mpaka nguo zika. Ona nguo kama za Daudi za kudondoka wewe, tuliza nyanga. Bwana, piga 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 mpaka wimbo umeisha, unatafuta nani alikuwa anasifiwa hapa? Au alikuwa wanachangamshana? Na vijana ndo wanapenda. Ambia kijana, njoo kwenye mkesha wa maombi. Njoo kwenye mkesha wa sifa. Watakuja mpaka waliovunjika miguu. Utaulizwa wametoka wapi? Wakija kabisa, nisikia kwenye fellowship moja nikasikitika sana.
Watu wanatangaza ibada ya sifa, wakatangaziwa andaa raba zako vizuri. Nilikuwa embarrassed sana. Yaani kama nikasema hii sasa una muda wa kurekebisha. Yaani unatoka tu, unatoka naumia yani. What do you do? Talent. Ndio maana kuna BSS, kuna Gospel Star Search. Tunatafuta mastaa wa Injili. Mastaa. Mastaa. Mastaa wa Injili, mastaa wa kuimba Injili. Kwa nini tunawapigia watu makofi sasa mtu anapohubiri au kufundisha neno la Mungu? Na tunaenda mbali siku hizi. That's deep, that's deep. Oh, that's deep. Go deeper. Na watumishi tumeenda mbali, tunawalazimisha watu wapige makofi kabisa. Unakwazwa kwa nini wapige makofi? Unataka nini? Yesu kaeleza vizuri kwenye Mathayo 6. Msifanye vitu msifiwe na watu. Simple. Makofi unapeleka wapi? Hebu ongeza makofi, ongeza makofi. Na sehemu moja anakaribishwa kufundisha, anasema makofi kwa mtumishi. Sasa unasimama hata kuhubiri kwanza. Ulipomaliza tena makofi kwa mtumishi. Anasema hayo ni ya mtumishi, ya Yesu. Kwa hiyo sisi na Yesu tunapata makofi. Sasa nikakwazika, kwani Yesu apigiwe kuliko mimi? Wakati mimi ndo nilikuwa nahubiri, au sio? Umeona? Mimi ndo nilikuwa natema swaga pale. Mimi ni chombo chake. Kwa nini makofi yote yasije kwangu? Unaona sasa? Haleluya. Haleluya. Unajua kuna nyimbo zingine, hata nyimbo kuna nyingine zinachekesha kama vile unagombanisha Yesu na watu.